Naitwa Mkungu Daniel, ni mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Leo majira ya saa 2 usiku tulipokea taarifa ya ajali mbaya iliyohusisha magari mawili yaliyogongana uso kwa uso maeneo ya Mikese. Hapa hospitalini tumepokea majeruhi jumla saba. Kati yao wanne ni wa kiume na watatu ni wa kike, na jumla tumepokea miili 14. Kati ya miili 14, miili nane ni wanaume, miili sita ni wanawake. Kati ya wanawake kuna mtoto wa kike mmoja. Majeruhi wote wamepokelewa na wanaendelea kupata huduma. Kati ya majeruhi tuliopokea wa saba, wawili hali zao kidogo sio nzuri, wanaendelea kupokea huduma. Wawili tayari wameshaingizwa theater kwa ajili ya kufanyiwa matibabu na madaktari bingwa upasuaji, na wengine watano wanaendelea kupata huduma, wana mivunjiko mbalimbali na hali zao kwa kiwango kikubwa zinaridhisha.
Kwa hiyo tutakapopokea taarifa hii ya ajali tuanze kuwatafuta ndugu zetu. Ukipata uhakika kwamba unaye basi utashukurana. Miili yenyewe imeharibika sana, impact ilikuwa kubwa. Kwa hiyo zoezi la utambuzi mara nyingi kwenye ajali kama hivi nazo zinakuwa na migogoro yake, kwa sababu miili imesagika sana na. Kwa hiyo itakuwa kazi ngumu kidogo kuwatambua, lakini hao ndugu ambao walikuwa wameongea na ndugu zao, labda tuseme bwana, sisi ndio tunaondoka Msamvu saa hizi, kwa hiyo tunategemea huko, unamuona hajafika mpaka dakika hii, basi naomba nitoe namba ya hospitali hapa na nitatoa namba ya mkuu wa mawasiliano katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Sasa kwa hizo namba mbili, maana yake ni kwamba nakuombeni sana waandishi wa habari sana, msianike huko kwamba yoyote ambaye alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa na taarifa naye kwamba atatoka Morogoro na ameongea naye. Mara nyingi unajua mambo ya simu haya na mawasiliano, maana yake mtu atakwambia ah, bwana sisi nimeshapanda gari bwana, ndio tunatoka saa hizi. Kwa hiyo saa 1 ile labda utamtarajia mpaka saa 5 amefika. Saa 5 hii hajafika, unaanza kujiuliza, umepata taarifa kwamba imetokea ajali ngumu kama hii, basi upige namba hizi mbili. Moja, namba ya hospitali 0737 977. Itakuwa kwanza kuwatambua marehemu wote na kuwafikishia ndugu zao taarifa. Kwa hiyo ninaomba kwa wandugu wote, kama kuna mtu alikuwa na ndugu yake anasafiri na hana taarifa naye, bwana, wewe ulikuwa umesema unapanda safari saa 1:30, saa 2, hasa walikuwa wameondoka Morogoro saa 1:30 kwa sababu Mikese sio mbali sana, kama nusu saa kutoka Msamvu. Kwa hiyo tutakapopokea taarifa hii ya ajali tuanze kuwatafuta ndugu zetu. Ukipata uhakika kwamba unaye basi utashukurana. Miili yenyewe imeharibika sana, impact ilikuwa kubwa. Kwa hiyo zoezi la utambuzi mara nyingi kwenye ajali kama hivi nazo zinakuwa na migogoro yake, kwa sababu miili imesagika sana na. Kwa hiyo itakuwa kazi ngumu kidogo kuwatambua, lakini hao ndugu ambao walikuwa wameongea na ndugu zao, labda tuseme bwana, sisi ndio tunaondoka Msamvu saa hizi, kwa hiyo tunategemea huko, unamuona hajafika mpaka dakika hii, basi naomba nitoe namba ya hospitali hapa na nitatoa namba ya mkuu wa mawasiliano katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Sasa kwa hizo namba mbili, maana yake ni kwamba nakuombeni sana waandishi wa habari sana, msianike huko kwamba yoyote ambaye alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa na taarifa naye kwamba atatoka Morogoro na ameongea naye. Mara nyingi unajua mambo ya simu haya na mawasiliano, maana yake mtu atakwambia ah, bwana sisi nimeshapanda gari bwana, ndio tunatoka saa hizi. Kwa hiyo saa 1 ile labda utamtarajia mpaka saa 5 amefika. Saa 5 hii hajafika, unaanza kujiuliza, umepata taarifa kwamba imetokea ajali ngumu kama hii, basi upige namba hizi mbili. Moja, namba ya hospitali 0737 977 828.
Narudia tena 0737 977 828 kwa namba ya hospitali. Kwa namba ya mkuu wa mawasiliano katika ofisi ya mkuu wa mkoa, ndugu Chimesela, namba yake 0719 11 20 22 99, 11 22 99. Kama tunavyosema, hali za maiti zimekuwa ngumu sana. Kwa hiyo kwanza tunahangaika na kunusuru maisha ya hawa waliokuwepo, watu saba hawa, alafu ndio tutaingia kwenye zoezi la utambuzi. Kwa hiyo taarifa kamili za wale mpaka dakika hii tunasema wale waliofika wote saba hapa tumewatambua wale majeruhi wote tumewatambua. Wale 14 waliofariki hatujatambua hata mtu mmoja. Zoezi la utambuzi litaendelea na mwelekeza afisa daktari mwandamizi wa mkoa atalifanyia kazi hilo na wenzake, ili mpaka tufika asubuhi, if possible, tutakuwa tumepata identification ya wote ama baadhi yao. Lakini hii nimetoa hizo namba mbili ili yoyote ambaye anaona kwamba ndugu yake alikuwa yuko safarini hajamuona atupigie, atupe jina, ikiwezekana atutumie na picha kwa WhatsApp au kwa utaratibu mwingine, alafu tutajua sisi namna ya kufanya ili ikiwezekana mpaka asubuhi mapema saa 2 saa 3 tuwe tumeshamaliza kazi ya identification kama tutakuwa tumeweza. Mengine nitasema kesho, lakini kwanza nimeingia huzuni sana kwa sababu tunapoteza Watanzania wenzetu kwa uzembe. Hizi matatizo haya ya madereva wazembe, haraka zisizokuwa na sababu. Wewe una lori unataka kushindana na magari madogo na hivi, unakwenda kusababisha ajali isiyokuwa na sababu kama hii. Kusema kweli ni kitu ambacho hakikubaliki. Na sisi watu wa Morogoro tulishajipanga kwamba kwa sababu ya ajali hizi na mwenendo na utaratibu wa madereva wazembe ndani ya wakishafika ndani ya mkoa wetu tutaweka utaratibu mgumu sana na ili kuzuia matendo haya yasiendelee kutokea. Watu hawachukui taratibu, hawachukui fuati kanuni za barabarani. Kwa hiyo vitu kama hivyo, unajaribu kuovertake eneo ambalo kule mbele huoni kinachotoka, wewe unalazimisha, unakutana na Costa kama hivi. It's just reckless. Na kwa hiyo haya mengine tutaendelea kuwafanyia kazi, lakini kwa sasa hivi ni kuwapa pole, kufanya jitihada ya kuwatambua na kuwapa pole watu wafiwa wote ambao wamefariki, wamepata ndugu ambao wamefariki dunia, na kuendelea kutoa shukrani kwa madaktari kwa kazi kubwa inayofanywa na wao kuhakikisha kwamba hawa majeruhi 7 waliotufikia hapa hospitalini na mmoja ambaye yuko kule kwenye kituo cha afya cha Fulwe.